Uaguliwe, uambiwe mambo yako, unamtoa kama sadaka ili kwamba eti uaguliwe wewe. Hiyo inakuwa isivyo halali, kwa sababu kuku, lengo kubwa la Mungu kutupa kuku ni achinjwe, ule wewe, unywe supu. Usimuhusishe na mambo ya kiibada za mashetani. Sasa unaona, kwa mfano miji mingi ambayo wakati mwingine tunaipita ni imewekwa katika mwanzo wa mazindiko. Hawa watu wakamlilia mtumishi wa Mungu, anamwambia mji huu unavyouona ni mzuri, lakini maji yake hiyo chemichemi inavyotoa maji, hayo maji yamebeba mauti. Hata tunapochukua haya maji kupeleka kwenye mimea, mimea inakufa. Tukichukua haya maji kuwanywesha mbuzi, mbuzi hawazai, ama wakizaa wanazaa watoto waliokufa. Ni kwa sababu haya maji yana nguvu ya mauti, yamezaa mapooza, yamebeba kufa kufa. Kufa kufa maana yake ni kutokustawisha. Ndio maana unaona Yesu anaitwa maji ya uzima. Kwa nini anaitwa maji ya uzima? Kwa sababu kuna maji ya mauti. Damu ya ndugu yake inamlilia, inamlilia kutoka kwenye ardhi, inasema umenifanya nini ndugu yangu? Umeniua bila hatia. Kuna laana ambazo zikizungumzwa kwenye maisha ya watu huwa zina uwezo wa kwenda miaka mingi, zinafuatilia kizazi na kizazi, kizazi na kizazi. Unajua, inaweza ikatokea kwa bahati mbaya, lakini huwa sio kwa bahati mbaya sana. Wewe yani eti kwenu asili yenu ni weusi mkazaa albino, sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Ila ukiona mtu amezaliwa albino, kizazi chao cha nyuma kulikuwa na albino. Zamani walikuwa wanawaua albino kabla ya akizaliwa. Kuna wakati angeuawa akapotezwa. Sasa zamani wakawa wanasema kwamba albino huwa wanapoteaga, lakini sio kwamba walikuwaga wanapotea, ni wanawaua alafu wanawazika kabisa, na inakuwa siri ya mtu aliyezika huyo albino. Sasa mtu mmoja anaweza akazaa sasa, baada ya miaka 20 akazaliwa tena. Unaona, kwa mfano wenye ukoma, wenye ukoma sio rahisi sana kuwapata, kwa mfano hata haya maeneo, lakini ukienda mkoa kama wa Dodoma kuwapata wenye ukoma ni kawaida. Kwa sababu gani? Asili ya eneo lao inawezekana kabisa kizazi chao cha kwanza kilikuwa na hayo maukoma au walipata laana ya ukoma. Kwa hiyo ni kizazi kinakuwa kinafuatilia, wanapatikana na ukoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma katika Ayubu 19. Ayubu 19 mstari wa kwanza na wa pili.
Inasema, ndipo Ayubu akajibu na kusema, je, mtanichukiza nafsi yangu hata lini?
Yaani yeye Ayubu anasema mtaichukiza nafsi yangu hata lini?
Na kunivunja-vunja kwa maneno?
Na kunivunja-vunja kwa maneno. Ayubu anazungumza, Habari ya kwamba maneno yanaweza kumvunja vunja mtu. Maneno yanaweza kumfanya mtu ama stawi, maneno yanaweza kumfanya mtu ama nyeuke. Ndio maana pia unaona nimekwambia wakati tumezaliwa kuna maneno yalizungumzwa. Wakati tulipozaliwa kuna mazungumzo ambayo yalitamkwa kwamba mtoto huyu ni wa baraka, mtoto huyu ni wa neema. Kwa nini? Ni kwa sababu mazungumzo yanaweza yakamvunja vunja mtu. Mazungumzo yanaweza yakamfanya mtu avunjike vunjike. Ukisoma pia katika Mithali 11:9, soma hapo Mithali 11:9. Maneno yanaweza kumfuatilia mtu.
Anasema hivi, asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake,
Asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa mazungumzo.
kwa kinywa chake, bali mwenye haki hatapona kwa maarifa, watapona kwa maarifa.
Mtu anaweza kupotezwa kwa mazungumzo. Kwa mfano, ninapokuhubiri hapa,